Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdu limaulana alkarim wa afdalu lhamida ma hamida bihi alkarim nafsahu fanahnu nahmaduhu bihi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fil akhirati wa huwa al-hakimul khabir. Ya'lamu ma yarju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma yakhruju fiha wa huwa ar-rahimul ghafur. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi jaana bikitabin kashamsi wa duhaha. Amma ba'd, ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni katika imani, si kwa ujanja wetu kwa sisi wachache tuliokuwepo hapa, bali ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenichagua mimi na wewe tukawepo katika kikao hichi. Wapo waliotamani kuwepo katika kikao hiki, lakini kwa namna moja au nyingine wameshindwa kuhudhuria. Wapo wengine sasa hivi wako mahospitalini, hawajui ni nani anayeingia wala ni nani anayetoka, wanamaliza shida zao pale pale walipolala. Lakini wengine wapo katika vizuizi ambavyo vinawazuilia wao kuweza kuwepo katika mazingira haya, wapo magerezani wengine. Lakini si hivyo tu, kuna wengineo sasa hivi ndio wanatolewa roho, wengineo tayari wamekwisha kutolewa roho na wanafanyiwa fikra ya kwenda kuhifadhiwa katika maeneo yao ya kuhifadhiwa. Kwa uchache kabisa, ndugu zangu katika imani, tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, kama tutakuwa na kumbukumbu iliyokuwa nzuri, Jumamosi mbili zilizopita, ile ya tatu yake katika makamu hii hii tulizungumzia mada iliyokuwa ikisema kukumbuka umauti na kupunguza matamanio na kupunguza mipango kazi. Tunapopanga mipango yetu kwamba mimi kesho nitafanya moja, mbili, tatu, kumbuka kuna kitu kipo cha kukata hiyo mipango yako unayoipanga, nayo ni almauti. Tulizungumza kwa upana wake kadiri ya Allah tabaraka wa taala alivyokuwa ametuafikisha. Ama alyawm sanatabasaru haula nadam yaum alqiyama. Ndugu zangu katika imani, leo kwa uchache sana tutaangalia maeneo mbalimbali yanayohusiana na anadamu yaum alqiyama, majuto siku ya Kiyama. Tumekwisha kufa, tumefufuliwa, tuko katika uwanja wa mahesabu. Pale tutaangalia tutajuta kwa namna gani, kila mja atajuta Kwa namna yake. Kwani ndugu zangu katika imani, hii siku ya Kiyama ni siku adhimu, ni siku ngumu, siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhi, tutakimbiana. Baba atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia baba, mama atamkimbia baba, baba atamkimbia mama, rafiki atamkimbia mke wake, mke wake atamkimbia mumewe. Kila mtu atakuwa ni wenye kukimbiana hiyo siku. Ndugu zangu katika imani, ni siku ambayo Allah mwenyewe alishatuambia katika Qur'ani, tulizungumza aya hiyo katika masiku yaliyopita, anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na tuiogope siku ambayo tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, siku ambayo Allah hatomdhulumu mja wake. Kila mja atapewa stahiki zake alizozifanya hapa duniani. Lakini pia tulisema hapa duniani tupo katika chumba cha mtihani, mtihani ambao matokeo yake au rizati zake tutakuja kuzikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fulani bin fulani, ulipokuwa duniani ulifanya mtihani, majibu yako ni haya hapa, kwa hiyo unatakiwa uende huku. Fulani bin fulani, majibu yako ya mtihani uliofanya duniani ni haya hapa, unatakiwa uende huku. Pale sasa ndipo kila mja atajuta. Tukienda moja kwa moja katika aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tutajuta siku ya Kiyama, tukirejelea katika surati Nabai, au wengi tumezoelea kuita surati Amma Yatasaaluna, aya ya mwishoni kabisa kule Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yada wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hii aya ni miongoni mwa aya ambazo Allah tabaraka wa taala anatubainishia kwamba waja wake baada ya hukumu kutolewa siku ya Kiyama wapo watakaojuta. Anasema inna andharnakum adhaban qariba, hakika tumekuteremshieni, tumekuandalieni adhabu iliyokuwa karibu sana. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku ambayo mtu ataona yale yote aliyoyatanguliza kwa mikono yake. Hapa duniani tunatenda matendo ambayo tunayatanguliza siku ya Kiyama, ambayo tutakuja kuyaona kule. Sasa huyu mtu atakapoyaona yale matendo yake aliyoyatanguliza kule, na akasema ya laitani kuntu turaba, oh, ole wangu mimi, natamani ningelikuwa mchanga. Bimaana siku ya Kiyama hata hawa wanyama viumbe vinginevyo, ukiachana na binadamu na majini, kuku, ng'ombe, ndege na wanyama wengine wote, na wao pia watahukumiwa, watakusanywa. Halafu Mwenyezi Mungu ataanza kusikiliza malalamiko ya moja ndege moja baada ya mwingine. Ndege huyu atasema, Mwenyezi Mungu, huyu hapa mimi alinipiga, huyu hapa alinifanya hivi. Baada ya Allah kuzisikiliza zile kesi zote, Allah atawaambia wanyama wote, kuntu turaba, kuweni mchanga. Kile kitendo cha hawa wanyama kuambiwa kuntu turaba, kuweni mchanga, basi Yule kafiri au yule mtu mwovu, na yeye kutokana na matendo yake aliyoyatenda hapa duniani atasema ya laitani kuntu turaba, na mimi natamani niambiwe niwe mchanga. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tutende matendo ambayo yatamridhia Allah na matendo ambayo yatatuepusha na kujuta siku ya Kiyama. Iwavyo iwavyo, kila mtu atajuta kwa kusema kuntu turaba. Ni mtu gani huyo? Yule ambaye anaenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala hapa duniani. Lakini si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Haqqa, sura ya 69 aya ya 19 mpaka aya ya 32. Allah anatuambiaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaanza kwanza kwa kutuambia wale waja wema waliotenda hapa duniani matendo mema watakutana na matokeo yao yakiwa mazuri. Wakikutana na yale matendo yao yakiwa mazuri, huyu mtu atasemaje? Fa amma man utiya kitabahu biyamini, basi yule ambaye atakayepewa kitabu chake cha matendo yake kwa mkono wa kulia, atasema fayaqulu, atasema haumuqra'u kitabia, njooni myaone matokeo yangu, njooni mkione kitabu changu nilichopewa na Allah kwa kupitia mkono wa kulia. Sawa sana kwamba darasani kuna wanafunzi, mmefanya ule mtihani, matokeo yakatoka, wa kwanza mpaka wa mwisho, mwalimu akayabandika kwenye ubao wa matangazo, kila mtu akakimbilia kuiangalia yale matokeo. Yule wa kwanza aliyeshika nafasi ya kwanza, furaha aliyokuwa nayo, atawaita wenzake, njoni muangalie, nimeshika nafasi ya kwanza, nimeshika nafasi ya kwanza. Mimi nilijua tu nitashika nafasi ya kwanza kwa sababu nilijiandaa vizuri kwenye huu mtihani. Hiyo ipo kawaida, haipingiki. Kweli sio kweli? Vile vile yule aliyeshika nafasi ya mwisho atafika pale, tutakuja kuona huko mbele, na yeye ataangalia yale matokeo. Hatotoka pale kwenye matokeo akiwa na furaha, atatoka kwa huzuni. Kwa sababu gani? Ameshika nafasi ya mwisho. Ndipo Allah anatupa bishara ya kwamba wale waja wema watakaopewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, wataita watu, haumuqra'u kitabia, njooni msome kitabu changu. Kwa nini? Huyu mtu atasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika yangu mimi nilijua kuwa nitakutana, nitapokea hesabu yangu. Sawa, nitapokea hesabu yangu ikiwa nzuri. Kwa nini? Hapa duniani alijipinda kwa kadiri alivyojaliwa na Allah kutekeleza maamrisho ya Allah na kuyaacha makatazo yake. Kwa hiyo kutokana na zile jitihada alizozifanya, Allah alimwambia usiwe sehemu fulani, na huyu mtu kweli hakuwa sehemu fulani. Kuwa sehemu fulani kwa wakati fulani, na huyu mtu kweli akawa sehemu fulani kwa wakati fulani. Basi kutokana na ile utii wa maamrisho ya Allah, alitegemea huyu mtu atakutana na matendo yaliyokuwa mazuri na atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Atasema inni dhanantu anni murakin hisabia, mimi nilijua, nilikuwa na yakini nitakutana na haya matendo yangu yaliyokuwa mazuri. Allah anaendelea kutoa bishara njema kwa watu hawa, atasema fahuwa fi ishatin radhiya, basi watu hawa watakaopewa kitabu kwa mkono wa kulia watakuwa katika maisha ambayo Allah ameyaridhia siku hiyo ya Kiyama. Si hivyo tu, fi jannatin aliya, lakini pia watapewa pepo la daraja la juu kabisa. Watu wa design hii watakuwa katika maisha ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaridhia siku hiyo ya Kiyama. Lakini si hivyo tu, watakuwa katika pepo ya daraja ya juu kabisa. Kwa sababu gani? Walitenda matendo yaliyokuwa mema na wakaacha kutenda matendo yaliyokuwa maovu.
Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema kutufuha dania, pepo hiyo ya daraja la juu ina matunda yake yako karibu sana. Kila aina starehe unazozijua wewe zipo karibu katika hiyo pepo. Kila aina ya chakula unachokijua wewe kipo katika hizo pepo. Mwisho wa siku Allah atatoa tangazo kwa hawa watu. Tangazo gani atakalolitoa? Atawaambia au atasema kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya. Hili ni tangazo Allah atalitoa kwa wale waja ambao watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia na watakuwa katika maisha ya ridhia Allah na watakuwa katika pepo ya juu, lakini pepo ambayo ina chakula kila aina. Allah atasema kulu washrabu, kuleni na kunyweni, hani'an bima aslaftum, mkiwa na furaha. Kwa sababu gani? Yale mliyoyatanguliza, fil ayami lkhaliya, katika siku zilizopita, siku za uhai. Kwa hiyo kumbe tunaona ya kwamba haya maisha ya duniani tunayoyaishi, ndiyo mtu hapa hapa duniani unaweza ukajitengenezea pepo yako hapa hapa duniani, na tunatengeneza moto hapa hapa duniani. Vile unavyochagua maisha ya kuishi unatengeneza pepo yako, na vile vile unavyochagua maisha ya kuishi unatengeneza moto wako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni maisha baada ya mimi na wewe kufa na kufufuliwa. Si kufa tu na kukaa kabrini, baada ya kufufuliwa na kukaa katika uwanja wa hesabu, hukumu zishatolewa pale. Ndio watu ambao watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia watakuwa katika maisha haya. Allah anaendelea kusema sasa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, na yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto atasema huyu mtu, oh, ole wangu mimi, laiti nisingepewa kitabu changu, laiti nisingepewa majuto, nisingepewa hesabu zangu. Anaanza kujuta huyu mtu huyu. Narudi katika ule mfano wangu wa kwanza, tumemwona yule mwanafunzi wa kwanza aliyeshika nafasi ya kwanza, alienda akafurahi. Sasa tunamzungumzia yule mwanafunzi ambaye ameshika nafasi ya mwisho. Huyu naye mwanafunzi atasema, sasa kwa nini mwalimu naye amebandika haya matokeo? Si kila mtu angepewa. Ndio anatafuta namna ya kwenda kuyachana yale matokeo, kuondoa ile aibu. Lakini hata ukiachana, ukweli unabaki huko pale pale, umeshika nafasi ya mwisho. Ndipo na huyu mtu atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto atasema, ya laitani, ole wangu mimi, lam uta kitabia, nisingepewa haya matokeo, nisingeonyeshwa matokeo yangu haya. Hataishia kujuta hapo tu, ataendelea kujuta kwa kusema walam adri ma hisabia, sikupewa kitabu chake tu, anasema na wala nisingejua hesabu yangu, nisingejua hii hesabu yangu. Ndio unarudi kule kwenye kusema ya laitani kuntu turaba, niwe mchanga ili nisijue matokeo yangu niliyoyatenda huku. Huyu mtu ni yule ambaye amepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, na yeye atajuta. Yule wa kwanza atafurahi atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, na atakayepewa kitabu chake cha matendo yake aliyoyatenda hapa duniani akapewa kwa mkono wa kushoto na yeye pia atajuta, atasema ya laitaha kanatil qadhiya, natamani umauti wangu, kile kifo changu ndiyo kingekuwa mwisho wangu. Yani pale mtu alipokufa ndio ingekuwa basi, hatokutana na Mola wake wala nani, alivyozikwa pale ndiwe khalas. Huyu mtu ndio atajuta hivi. Sasa ndugu zangu katika imani, kwa nini tufikie hatua hizi za kujuta hali ya kuwa Allah ametupa fursa nyingi? Fursa alizotupa Allah ni nyingi ambazo zitatupelekea tuingie peponi. Mtume mwenyewe anasema Kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu mimi ambao tuko katika sisi ummati Muhammad, yadkhuluna aljanna, wataingia peponi. Anawaambia masahaba wake illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Ebo, masahaba wakastuka, Mtume, kuna watu ambao kumbe watakataa kuingia peponi? Mtume akamwambia ndiyo. Watu gani hao? Man ata'ani dakhala aljanna, wale watakayenitii mimi wakafata maamrisho yangu mimi ndio watakuwa wamekubali kuingia peponi. Wa man aswani, na yule mwenye kuniasi mimi, mwenye kupinga yale ambayo Allah ameamrisha, huyu ndio atakuwa amekataa kuingia wapi? Peponi. Ndipo sasa mtu anaanza kujuta. Unapewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, unaanza kujuta. Lakini si hivyo tu, huyu mtu ataendelea kujuta kwa kusema ma aghna anni maliya, mali yangu mimi niliyokuwa nayo hapa duniani, nilikuwa namiliki magorofa, majumba, nini na nini. Ma aghna anni maliya, hizi mali zangu hazijanisaidia chochote, hazina msaada wowote wa mimi kunifanya niingie wapi? Peponi. Si hivyo tu, na wale wenye vyeo vikubwa vikubwa watasema halaka anni sultania, ufalme wangu mimi, vyeo vyangu, ulikuwa cheo, ulikuwa kiongozi fulani, kile cheo kimekupa manufaa gani? Hakikukupa manufaa yoyote. Utasema halaka anni sultania, cheo changu mimi kimenipoteza. Maki wengine wakiwa na vyeo hapa duniani, shekhe, wanakuwa wanatakabar, wanakuwa na vibu, anajiona yeye ndio yeye, kwamba hicho cheo alichonacho ndicho kitakachompeleka kuingia peponi. Akasahau na akaacha kutekeleza amri zote za Allah tabaraka wa taala. Kwa huyu mtu atasema halaka anni sultania, ufalme wangu mimi, cheo changu mimi, uongozi wangu mimi haujanisaidia chochote. Mwisho wa Allah, napo hapa Allah atatoa tangazo, khudhuhu faghuluhu. Allah atasema mchukueni na mfungeni, thumma aljahima sallu, kisha mtupieni wapi? Motoni. Kule Allah atatoa tangazo, kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Huku Allah atatoa amri, khudhuhu faghuluhu, mchukueni mfungeni, thumma aljahima sallu, kisha mtupieni wapi? Motoni. Ndugu zanguni katika imani, tumche Allah ukweli wa kumcha. Haya maisha, kama tunakuwa na kumbukumbu nzuri, siku ile tulisema binadamu tunapitia katika hatua tano, kama tulikuwepo, tukasema tukazitaja hatua tatu tulizonazo. Hatua ya kwanza tulisema mwanadamu anapitia akiwa tumboni kwa mama yake. Hatua ya pili kuzaliwa. Hatua ya tatu ni kuishi, ambapo tuko mimi na wewe tunaishi. Ndani ya kuishi humu ndio kuna kila kitu, hizi purukushani zote tunazoziona za duniani ndio tuko nazo, zinaingia katika ndani ya nini? Ya kuishi. Hatua inayofuata hapa mimi na wewe ni hatua ya nne ambayo ni kifo, na hatua ya tano ni kufufuliwa na kuhesabiwa aidha pepo au moto. Hizi ni hatua. Kwa hiyo tukumbuke tunapoishi katika maisha yetu kwamba tumebakiwa na hatua ngapi? Mbili, kifo na kufufuliwa. Sasa hili tusije tukajuta siku ya Kiyama, majuto ambayo yanakuwa hayana manufaa yoyote. Hata ujute kwa kujuta vipi, Allah atakuwa ashatoa amri yake na hukumu yake tayari. Bado tuna fursa, bado tuna nafasi, ndugu zangu katika imani, tumche Allah ukweli wa kumcha, tuwaamrishe watoto zetu kwenda misikitini, kwenda madaris kusoma. Tulisema siku mtu anaamka asubuhi anaenda msikitini, anawaacha familia yake imelala, akirudi msikitini ndo anawaamsha watoto, nyinyi watoto amkeni mwende shule. Kumbe ni shule ni bora kuliko kwenda wapi? Msikitini. Hiyo ipo katika maisha tunayoishi sasa hivi, kweli sio kweli? Tunatoka asubuhi tunakuja misikitini, tunaacha familia zetu zimelala, tukirudi ndio tunawaamsha, amkeni mjiandae mwende shule, mmechelewa. Sio waende wapi? Msikitini. Baba akirudi huko anawauliza watoto, leo mmepewa homework shule, leo mmepewa kazi gani shule? Haulizi, je, mmeenda madrasa leo?
Ni wachache sana, katika 10 ni mmoja. Sasa kwa nini usije ukajuta siku ya Kiyama ambapo Allah anasema tutakuja kujuta? Ndugu zangu katika imani, Allah anasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haya maisha duniani si chochote, si lolote, ni starehe tu zenye kupumbaza, ni starehe tu zenye kukughafirisha na mambo ya kidunia. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo atakaotujalia Allah, tumche Allah ili tusije tukajuta siku ya Kiyama. Lakini pia Allah anaendelea kusema katika sura ya 66 aya ya 68, Allah anasema yauma tukallabu wujuhuhum fi nnar yaquluna ya laitana ata'na Allaha wa ata'na rasul, siku ambayo nyuso zao zitapinduliwa pinduliwa katika moto kama chapati, watasema hawa watu ata'na Allaha wa ata'na rasul, laiti tungelimtii Mwenyezi Mungu na tungelimtii mtume, tusingekuwa katika kikaango hiki, tusingekuwa tumeingizwa motoni na tungekuwa tuko peponi. Haya yote ni majuto ambayo yanakuja baada ya tukio, baada ya jambo fulani. Kila mja atajuta kwa namna yake. Allah akitupa uzima huko mbeleni, tutakuja kuona huyu mtu mwema atajuta kwa namna gani, naye pia atajuta kwa zile amali njema alizozifanya kwa uchache, atajuta kwa majuto yaliyokuwa mazuri. Atasema da, ningejua ningetenda zaidi ya hapa, ningejua ningekaa darasani nikasikiliza taalimu, ningejua ningefanya hivi, kwa kuonesha yale matendo yake. Leo tunamzungumzia yule mtu ambaye Allah anamwambia huyu ni mtu wa motoni, atajuta kwa namna yake. Lakini atasema waqalu, na hawa watu watasema rabbana, ewe Mola wetu, inna ata'na sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila, ewe Mwenyezi Mungu, hakika sisi tuliwatii viongozi wetu na wakubwa zetu, na wao ndio waliotupoteza njia. Kuna watu hapa duniani wanaitwa miungu watu, na wanapenda kuabudiwa, na kuna watu kwa ule udhaifu wa imani yao anamtii sana yule mtu kuliko Mola wake. Anaweza akamwambia chagua moja, unataka kazi, unataka kwenda msikiti kusali. Sasa akiona nikiacha kazi atamtii bosi wake, kiongozi wake, ataacha kwenda kuswali, ataendelea na kazi. Hawa nao watajuta katika majuto ya namna yao ya kusema tuliwatii viongozi wetu, tuliwatii mabosi zetu, wakituamrisha tufanye hivi na sisi tulikuwa tunafanya hivi, na walikuwa wanatukataza tusifanye jambo la kheri na sisi tulikuwa tunaliacha kulifanya hilo jambo la kheri. Hawa watu baada ya kusema hivyo watamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusemaje? Rabbana, Mola wetu, atihim dhiifaini min aladhabi, hawa viongozi wetu tuliokuwa tukiwatii duniani wape wao adhabu mara mbili ya kwetu sisi. Lakini si hivyo tu, na uwape laana iliyokuwa laana kubwa, yani uwalaani. Kwa sababu gani? Wametupotezea maamrisho, wametupotezea haki zetu stahiki ambazo leo hii tunajizijutia. Ndugu zanguni katika imani, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika waja ambao watakuwa wako radhi na yeye. Atujalie tufe tukiwa Waislamu, kwani wala tamutunna ila wa antum muslimun, msife mkiwa makafiri, kufeni alikiwa mkiwa mmesilimu, Mmekuwa Waislamu, yani mkiwa mnaenda salama kwa Allah, ili tusije tukajuta majuto ambayo yatatupelekea mimi na wewe na mwingine na mwingine kupata siku ya Kiyama. Unajuta, utapewa hiyo fursa ya kujuta, utajuta, lakini hutopata msaada wowote, kwa sababu majuto huja baada ya tendo kutendeka. Ushatenda jambo ndio unaanza kujuta. Lakini pia Allah anasema katika sura ya 40, yani hizi ni aya, tusijazungumzia hadithi wala nini, ni aya za Mwenyezi Mungu ambazo ziko ndani ya Qur'ani. Allah katika sura ya 42 aya ya 47 anasema, atawauliza watu, tutaulizana siku ya Kiyama, ma salakakum fi saqar, ni nini kilichokupelekeni nyinyi motoni? Wataulizwa wale watu watakao kuwa motoni, nyinyi motoni mu kitu gani? Sababu gani iliyowapelekea mwingie mu motoni, hali ya kuwa ukweli mlipewa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, acheni hichi, acheni hichi. Ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeni nyinyi motoni? Hawa watu wa motoni watasema, qalu, watasema lam naku minal musallin, kilichotupelekea sisi kuingia motoni si kingine, hatukuwa ni wenye miongoni mwa waliokuwa wakiswali wakifanya ibada. Anajuta, ningejua ningekuwa na swali kule duniani na mcha Allah nisingeingia motoni. Kwa wataulizwa watu wa motoni, ma salakakum fi sakar, kitu gani nyinyi kilichokupelekeni motoni? Watajibu lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali. Hoja ya kwanza watakayoitoa. Hoja yao ya pili watasema walam naku nut'imu lmiskin, lakini pia Allah alitupa sisi uwezo, lakini tulikuwa hatuwalishi maskini. Kuna watu bwana Allah amewapa uwezo, lakini yeye kutoa kusaidia maskini kwake mwiko. Huyu mtu naye atajuta siku ya Kiyama, ataambiwa ma salakakum fi sakar, shekhe, mbona umeingia motoni? Atasema lam naku nut'imu lmiskin, nilikuwa siwalishi maskini. Lakini si hivyo tu, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhina, lakini pia tulikuwa tukizama katika maovu pamoja na wale waliokuwa wanafanya maovu. Kuna watu wanafanya maovu, afu kuna wale wanafunzi wa kujifunza yale maovu. Yule mwanafunzi akishajifunza yale maovu anakuwa mjuzi wa yale maovu kuliko hata yule mwalimu wake. Ndipo hata Ibilisi alipinga amri ya Mwenyezi Mungu hapo msujudie yule, si ndio? Lakini alikuja Firauni. Ibilisi katika kupinga kwake kote hakujiita yeye ni Mungu, lakini Firauni alikuja akasema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu niliokuwa juu kabisa. Ndio Ibilisi, kuna shekhe mmoja alikuwa anasema, akamfuata Firauni akamwambia, da, mimi nimemkufuru Mwenyezi Mungu, lakini sijamkufuru kama ulivyofikia wewe Firauni ya kusema wewe ni Mungu kabisa, au umevuka mipaka, lakini endelea hivyo hivyo. Huyo Ibilisi mwenyewe alishangaa Firauni kujiita yeye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo na hawa watakuwa hivyo hivyo, watakuwa wanazama katika maovu pamoja na wale wanaofanya maovu. Lakini si hivyo tu, wa kunna nukadhibu biyaumiddin, wapo watu ambao wanapinga siku ya Kiyama kwamba haipo. Hawa nao pia watakuja kujuta siku ya Kiyama, majuto ambayo hayotawasaidia kitu. Ya kwamba Yesu mlikuwa mnasema hakuna siku Kiyama, sasa ndio kimeshafika hichi hapa hichi. Ningejua nisingepinga, ningejua ningefanya hivi, lakini ndio mtu unakuwa umefanya nini? Milango yote ya toba imeshafungwa. Haya ni majuto siku ya Kiyama. Lakini pia Allah anatuambia katika Suratul Mulk, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watu wa motoni wameshaingia motoni na watasema tena, na watasema hawa watu wa motoni, lao tungelisikia au tungelikuwa na akili Tusingelikuwa katika watu wa motoni. Wamesha tushapelekwa motoni, Allah tunusuru. Watasema lau kunna nasmau, lau tungelikuwa tunasikiliza yale ambayo tulikuwa tukiamrishwa kule duniani, au naaqilu, au tungekuwa na akili ya kupambanua kwamba hili baya, hili zuri, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa leo hii hapa tulipo, tusingelikuwa motoni, tungekuwa katika mazingira mengineyo. Huyu naye atajuta, lakini ndiyo baada ya kujuta kwake Allah hatomsikiliza kwa sababu hukumu tayari zitakuwa zimekwisha kutolewa. Lakini pia katika Suratul Furqan aya ya 20 na sura ya 27 aya ya 29, aya anasema wa yauma yaghadhu dhalimu ala yadai, siku ambayo mtu muovu atang'ata kidole chake. Siku ya Kiyama kuna watu watang'ata vidole vyao waovu kwa kusemaje? Ya laitani, oh, ole wangu mimi, lam atakhadha fulanan khalila, oh, najuta mimi kumchagua fulani kuwa rafiki yangu duniani. Na hapa tunapata funzo kwamba tuwe waangalifu katika kuchagua marafiki. Chagua rafiki yule ambaye unamuona huyu ni mwema, ili usije ukang'ata kidole siku ya Kiyama na kusema ya laitani lam atakhadha fulanan khalila. Kwa nini unamchagua huyu? Huyu mtu najuta kwa sababu gani? Amenipoteza mimi katika kumkumbuka Allah. Alikuwa ananifanya ananipa ubizi wa kumwasi Allah na nikashindwa kumkumbuka Allah. Huyu mtu kanipoteza njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo najuta, kwa nini huyu mtu nilimchagua kuwa rafiki yangu pale duniani. Lakini si hivyo tu, Allah anaendelea kusema katika sura ya 19 aya ya 39, na waonye kuhusu siku ya majuto, wakati jambo litakapokwisha hukumiwa, na wao wakiwa katika hali ya kughafilika, na wao hawaamini. Hii imeitwa siku ya majuto kwa sababu gani? Watu watajutia matendo yao mabaya waliotenda hapa duniani. Umeambiwa usisengenye, wewe umesengenya. Umeambiwa usiibe, wewe umeiba. Umeambiwa usile riba, wewe umekula riba. Umeambiwa usifanye hivi, wewe ukafanya. Yaani unaenda kinyume na yale makatazo na maamrisho ya Allah. Allah anakataza hivi, wewe unafanya. Allah anaamrisha hivi, wewe hufanya. Allah anasema waonye hao watu siku ya majuto, wakati jambo litakapokwisha kuhukumiwa. Kwa kila baada ya hukumu kutolewa, wewe utaenda peponi, wewe utaenda motoni. Ndipo pale watu wataanza kujuta. Lakini haya yote tunaweza tukayaepuka kwa sababu Allah bado ametupa nafasi, bado tupo hai mimi na wewe. Hatujui kama swala ya Aisha tutaiswali, lakini kwa muda tulionao tujitahidini ndugu zanguni, ukweli wa kumcha Allah ili iwe sababu ya kuokoka mimi na wewe. Kwani Allah anasema ku anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na familia zenu na watu wenu kutokana na moto, moto ambao waquduha nnasu walhijara, moto huo kuni za huo moto ni watu na mawe. Lakini si hivyo tu, alaiha malaikatun iladhu, moto huo umezungukwa na malaika wakali wenye nguvu, malaika ambao la yaasuna Allah, hawamuasi Allah, wayafaluna ma, na wanafanya yale ambayo Allah ameamrisha. Tunayo nafasi hiyo ya kuepukana na majuto ya siku ya Kiyama ambayo mimi na wewe tukitenda kuanzia familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, tukawa tunawafikishia ujumbe. Sasa hivi hapa tupo wachache, unaweza kukuta watu wengine wamekaa tu huko kwenye madrafti, kwenye magenge, wanaangalia mipira, na unaweza kukuta ni baadhi ya ndugu zetu, lakini Tunashindwa kuwapa nasaha. Au watoto zetu saizi wapo majumbani tu, watoto wa kiume wakubwa, unashindwa kumshika mtoto kuja naye msikitini, baadaye nyumbani unarudi naye unampa chakula, mtoto hajaenda msikitini. Tutakuja kujuta hiyo siku ya Kiyama. Lakini pia Allah anasema katika Surati Zumar sura ya 39 aya ya 56 mpaka aya ya 59, Allah anasema ili nafsi isije ikajuta, nafsi isije ikasema ole wangu kwa yale niliyoyapuuza katika haki ya Mwenyezi Mungu, na kwa hakika nilikuwa miongoni mwa wenye dhihaka. Kuna watu ukiwafikishia ujumbe wanapuuzia, lakini si kupuuzia tu, bado anaita dhihaka. Bana wewe, nani alienda aliyokufa akarudi bwana akaja kutoa maneno yanasema kweli sio kweli? Sasa watu hawa watakuja kuzilaumu nafsi zao kwa kusema, oh, ole wangu mimi niliyapuuza haki ya Mwenyezi Mungu, na si kupuuza tu, bali nikaleta na istihizai, zihaka, kwamba nani alienda akarudi akatoa ushuhuda kama kuna adhabu au kuna moto. Watu wa design hii wapo na watakuja kujuta. Haya ni maneno ya Allah, sio kala Rasulullah. Hizi ni aya zipo ndani ya Qur'ani. Allah anasema katika Suratul Al-An'am sura ya 6 aya ya 31. Kwa yule atakayezihitaji hizi aya zipo, ndamuorodheshea, ataenda kuzitafuta mwenyewe nyumbani akiwa ametulia, zipo, atanitafuta kwa muda wake, nitamuorodheshea. Sura ya 6 aya 31 aya anasema, hakika wamehasirika wale waliokadhibisha kukutana na Mwenyezi Mungu mpaka saa itakapowajia kwa ghafla, na watasema ole wetu kwa yale tuliyoyapuuza. Kuna watu wanapinga kufa. Kwa hiyo mtu atakayekufa atasema, e Mwenyezi Mungu, nirudishe kidogo nikatoe sadaka, niwe miongoni mwa wenye kuswali. Kwa sababu gani? Wakati akiwa hai, wakati akiwa mzima na afya zake, alikuwa anapuuza. Unapo bana shekhe, muda wa swala huo, shekhe, muda mimi nikaswali nina madhambi, wanaoswali wana madhambi bwana. Haya maneno anasema, utakuta anasema mtu wa Kiislamu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumche Allah, ukweli wa kumcha, ili isije ikatupelekea sisi siku ya Kiyama tukawa ni wenye kujuta. Lakini katika Suratul Kahfi aya ya sura ya 18 aya ya 49 Allah anasema, na siku ambapo kitawekwa kitabu na mtu ataona wakosefu wakiogopa yaliyomo ndani ya kitabu, atasema ole wetu, kitabu hiki hakikuacha kidogo wala kubwa. Siku ambayo mtu atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia au atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Huyu atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, atasoma. Baada ya kufunua atasema, hata hichi kidogo tu hichi nilimsengenya imamu wangu na hichi kimeandikwa. La yughadiru saghiratan wala kabiratan, yani hata hichi kidogo tu kimeandikwa. Huyu mtu naye atajuta kwa lile jambo ambalo amelijutia kwa kulifanya kwa wazi wazi au kwa kujificha. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kumbe tutakapopewa kitabu chetu, kitabu kile matendo yetu, halitoachwa jambo dogo wala jambo kubwa, yote yatakuwa ni yenye kudhibitiwa na yenye kuandikwa. Ndugu zangu katika imani, majuto huja baada ya tendo, na haya majuto siku ya Kiyama yatatokea mja baada ya kufa na kufufuliwa na kuhukumiwa. Ndipo pale mja atahukumiwa. Baada ya kupewa hukumu yake ataanza kujuta.
kwa kutoa sababu mbalimbali, ya laitani kuntu turaba, ya laitani lam attakhadha fulanan khalila, najuta mimi kumchagua fulani kuwa rafiki yangu. Haya yote ni majuto. Ndugu zanguni, tupo duniani hapa tunapita. Leo hii natoa mawaidha hapa, baadaye utasikia yule mwalimu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kifo kinatujia baghtatan, kifo kinatujia baghtatan. Kifo hakipigi hodi, amekufa ghafla. Ndio misemo yetu tunaisema sasa hivi, si ndio? Hii yote ni kwa sababu gani? Mtu bado hatutaki kujiandaa. Tunapewa mawaidha ya kila aina, lakini anaingilia huku, yanatokea huku, au tunayaacha hapa hapa misikitini. Tutakuja kujuta majuto ambayo yatakuwa hayana manufaa yoyote. Tutajuta majuto ambayo yatakuwa hayana manufaa yoyote. Ili tusije tukajuta siku ya Kiyama, tujitahidini sisi wenyewe, ku anfusakum wa ahlikum nar, sisi wenyewe na familia zetu, kuanzia mke, watoto, ndugu na jamaa, kuwahimiza kufanya ibada, wamjue Mola wao. Hiyo ndio itakuwa salama yetu sisi, kwa sababu mume ni mchunga ndani ya familia yake. Mume atakuja kuulizwa siku ya Kiyama, mke wako ulimsimamiaje kufanya ibada? Watoto zako uliwasimamiaje kufanya ibada? Utaanza kuulizwa wewe kwanza mume, ndipo ataanza kuulizwa wale. Sasa utakapoulizwa na unatoka unaenda msikitini, unaacha unaangalia TV, unatoka msikitini unaenda msikitini unaacha wamelala, huwahimizi. Umeandaa majibu gani ya kumjibu Allah? Allah anatuambia wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi, tuiogope siku ambayo tutarejea kwake. Mungu mwenyewe ametuambia tuiogope hiyo siku ambayo tutarejea kwake. Tukirejea kwake, tuna chochote cha kuzungumza cha kujitetea? Au ndio atakuwa majuto tu? Nafasi tunayo, hatujui tutakufa saa ngapi. Tuutumie huu uhai wetu, huu uzima wetu kabla ya maradhi yetu. Mtume alisema kumbukeni mambo matano, miongoni mwayo utumie vizuri afya yako kabla ya kupatwa na maradhi, lakini pia utumie vizuri uhai wako kabla ya kufa. Vipi? Tumie vizuri afya yako kumwabudu Allah, kutekeleza yale yote ambayo Allah ameamrisha, lakini ndani yake katika uhai tenda mambo yaliyokuwa mema kabla hujafa. Bimaana ukifa milango ile ya kufanya ya amali tena imeisha pale. Ndipo tunakutana, wataitwa mashehe, nani waje kusomea dua pale nini lakini haitosaidia kitu kama wewe mwenyewe hukujiandaa na chochote. Inshallah tuishie hapa. Siku nyingine Allah akitupa uzima na afya, tutakuja kuzungumzia neema za watu wa peponi, neema za watu wa peponi. Kwa leo tuishie hapa. Kama kuna mtu atakuwa na swali